Ndio tungeweza kupata nafasi ya kuweza kupata ushindi, lakini zile nafasi ambazo tumezitengeneza vijana walikosa umakini. Kwa hiyo tutaondoka kwenda kujifanyia kazi katika mechi hizi ambazo zimebaki ili tumalize vizuri hii ligi.
Lakini timu leo imeonekana haijacheza kama ambavyo imezoeleka. Simba wamedominate mchezo kwa kiwango kikubwa sana. Timu ilikuwa ina shida sehemu gani?
Wewe unaweza kuona kwamba timu haijacheza, lakini sisi tumeona timu imecheza, kwa sababu kumbuka kwamba tunacheza na watu ambao wana uzoefu, wachezaji wengi wana uwezo, mchezaji moja moja. Sasa sisi vijana wetu jinsi walivyo kama mnavyoona. Kwa hiyo game plan yetu leo ilikuwa ndio tucheze namna hiyo ambavyo wewe umeona.
Mwalimu, samahani, sikuweza kuwahi. Labda unazungumziaje mchezo wa leo katika kwa hali mlivyoangalia na matokeo haya?
Matokeo sio mazuri, matokeo sio mazuri. Tumeshindwa kutumia nafasi ambazo tumezitengeneza. Simba wameweza kutengeneza nafasi zao, wameweza kutumia. Kwa hiyo tunaondoka kwenda kujipanga kwa michezo mingine iliyobakia. Haijatuathiri sana kwa sababu tuna wachezaji wengine ambao umeona wamecheza. Lakini unajua katika timu kuna key players. Sasa kama umekosekana ina maana unatengeneza wengine. Hao ndio tumetengeneza na umeona wameweza kupambana na timu ya Simba. Basi ndio matokeo, Simba imepata nafasi mbili wameweza kuzitumia.
Kwa msimu mzima mmeshinda kuzifunga timu kongwe, si mmeshindwa kuwafunga Yanga, mmeshindwa kuwafunga Simba tena kwa mara nyingine.
Sisi tunajiandaa kwa ajili ya mechi timu zote 20. Kwa hiyo timu 19 mimi. Kwa hiyo kama tumeshindwa kuwafunga Simba au Yanga ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo tutazifunga timu zingine. Sisi hatuchezi kwa ajili ya Simba au Yanga. Tunacheza kwa ajili ya timu zote 19 ambazo ziko kwenye ligi.
Performance ya Simba kwa ujumla leo mpaka wanapata matokeo,
Wamepata tu bahati zile goli, haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri. Wamepata tu bahati, tengeza zile nafasi mbili wametumia, lakini performance yao haikuwa nzuri.
target yenu michezo ijayo?
Ni kufanya vizuri.
Shukrani.
Haya.